Mi sio kwamba najua sana kuhusu mahusiano, lakini kiutaratibu tu kuna mawili kwenye mahusiano, uione future au usiione future. So swali la leo kwenye Lokoma na Kitaa ni hivi, wewe na mpenzi wako mkijiangalia, mnaweza mkatimiza miaka 10 kwenye mahusiano kweli? Hii hapa ni Lokoma na Kitaa kutoka hapa Lokoma TV. Mimi ni Mr. D Patrick, ndo napatikana hivyo Instagram. So drop your comment chini utuambie wewe na mpenzi wako mnajiona mkifikisha miaka 10 pamoja. Tufuatilie pia YouTube kwa kusubscribe na Instagram kama Lokoma TV. Tuanze tukitaani tukajue, je, mahusiano ya watu yanafika miaka 10 au namna gani, vipi wanapotezeana muda? Twenzetu. Ehe, tumefika hapa kwa bro boda boda mwenyewe kwenye kitengo chake. Mambo vipi?
Safi dada.
Uko poa?
Fresh yani.
Aha, unaitwa nani?
Naitwa Big Pop au na kwa jina maarufu naitwa Emmanuel.
Okay, Big Pop aka Emmanuel. Tuambie wewe kwanza upo kwenye ndoa?
Ah, bado ana ndo nipo kwenye uchumba.
Una mchumba?
Ah.
Una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Hapa tuna miezi 6 lakini muda si mrefu nafanya jambo hapo.
Oh, unaenda kumvalisha pete?
Ah.
Ehe, kabla wakati unaelekea kujipanga kumvalisha pete, unajiona wewe na mpenzi wako mkifikisha miaka 10 kwenye mahusiano?
Miezi 10.
Miaka 10 kwenye mahusiano.
Ah, miaka 10 bado ndo miezi 6 hivyo.
Je, yani kwa makadirio, kwa jinsi unavyomuona mchumba, unahisi mtafikisha miaka 10?
Sio miaka 10 hadi uzeeni hiyo.
Kitu gani kinakufanya upate uaminifu huo?
Ah, ni mtu ambaye alikulia katika mazingira ya imani sana, ya dini yani.
Miezi 6 tu mliokuwa nao ya uchumba ndio inakufanya uamini hivyo?
Ah, nimeamini kutokana na mazingira napomtoa ni sehemu ya amani sana. Ni mtu ambaye amekulia katika maadili mema.
Kwa hiyo baby ametulia.
Ametulia sana.
Miaka 10 mnayo na mnatamba nayo.
Yeah.
Basi fresh bigi. Sasa mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Esther, wewe na mpenzi wako mnajiona mkifika miaka 10 ya mahusiano?
Hapana.
Kwa nini?
Kwangu mimi sina mpenzi.
Una mpenzi?
Mhm.
Ila yani kwa nini sasa una mpenzi mpaka sasa hivi, tuanzie hapo?
Kitu ni malengo na kitu ni kuweka, yani ile kujiamini wewe mwenyewe pia ina.
Wewe hujiamini kuwa katika mahusiano sasa hivi?
Sihitaji.
Kwa nini sasa?
Sihitaji tu.
Umri unaenda.
Sawa unaenda lakini bado sana.
Ila ushawahi kushuhudia labda rafiki yako ametimiza miaka 10 kwenye mahusiano na mpenzi wake?
Nishawahi.
Sasa kwa nini sio wewe?
Kwangu mimi
Kitu gani kinakuzuia?
hakuna kinachonizuia.
Au una cheat sana wewe?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Sihitaji tu maana hata alishapitia mwanzo kwa sihitaji tena kwa saizi.
Ulishaumizwa sana.
Mhm.
Sana ukalia mwenyewe.
Yeah.
Basi fresh. Hello bro, mambo vipi?
Safi vipi?
Safi, unaitwa nani?
Abdon Edison.
Abron Edison. Wewe na mchumba wako mnaona mkifikisha miaka 10 kwenye mahusiano?
Bado.
Bado kwa kivipi?
Sijawahi kufikisha na demu wangu miaka 10 kwenye mahusiano.
Sababu?
Sababu gani zisizojulikana kabisa. Mizinguo tu ya kawaida.
Lakini unatamani mwenyewe ufikishe miaka 10 kwenye mahusiano.
Natamani sana.
Kabisa yani.
Eh.
Ila unazinguaga.
Sizingui mimi.
Una cheat sana.
Sichiti.
Nani sasa anazingua?
Mademu ndo wanazingua, wanachiti wao.
Wao wana cheat?
Eh.
Sio kwamba unakuwaga hauna hela ndio maana wanaondoka.
Nice.
Basi fresh Zabron.
Haya.
Tafuta hela basi.
Nazisaka ndio maana unaniona hapa nipo kwenye mihangaiko nazitafuta.
Basi fresh Zabron.
Haya, asante.
Unaitwa nani?
Dada Idaya.
Dada Idaya. Dada Idaya, wewe umewahi kudumu katika mahusiano zaidi ya miaka 10?
Yeah.
Miaka mingapi?
Kama 15, 20.
15 au 20. Uliwezaje? Kitu gani kilichokufanya uweze kudumu kwa miaka yote hii?
Uvumilivu, navumiliana kwenye ndoa
Ushawahi kuchitiwa?
sana tu.
Sasa kwa nini unavumilia mtu anakuchiti? Unajua vijana wa sasa hivi kuvumilia kitendo cha mtu ametoka nje ya ndoa ni ngumu sana. Unawezaje? Yaani kitu gani kinakufanya usahau?
Yaani nilivumilia, nilivyoshindwa nikasema no, basi.
Wewe umeachana naye pamoja na kudumu miaka 10.
Nishaachana naye tayari.
Kwa miaka mingapi numbers tu. Mtu akizingua sana unamwacha.
Namwacha.
Basi asante sana.
Yeah.
Tunaendelea kwenye kupita pita zetu, tumekutana na bro hapa. Bro, mambo vipi?
Mambo fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Tyson Joseph.
Okay, Tyson Joseph, wewe upo kwenye mahusiano?
Ndio.
Kwa muda wa miaka mingapi sasa?
Kwa miaka 15.
15 umeoa?
Ndio.
Aha, kwa nini umeweza kutimiza miaka 15 kwenye mahusiano?
Kutokana na mimi mwenyewe nimeamua kukabiliana na vitu kama hivyo.
Kukabiliana? Kwani mahusiano ni kitu cha kukabiliana, imekuwa vita?
Hivyo kama vita yani.
Kwa nini ushawahi kufumania nini?
Hamna, sijai.
Ila wewe ndo unazinguaga sana.
Hivyo yani.
Unazinguaga ile kinoma noma.
Sana, si unajua sisi watoto wa kiume.
Hivi Ukiambiwa utaje vitu vitatu vinavyofanya mahusiano yadumu ni nini na nini?
Vitu vitatu vinavyofanya mahusiano yadumu. Cha kwanza uaminifu, cha pili heshima, cha tatu kusikilizana.
Kusikilizana. Kwa hiyo ulikuwa ukizingua nini huko, baby akiletewa malalamiko anakusikiliza.
Hivyo yani.
Vipi dada?
Poa.
Shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Upendo.
Dada Upendo. Wewe umeshawahi kudumu, kwanza una mchumba au labda una mume?
Na mume.
Umeshawahi kudumu na miaka mingapi sasa hivi?
20.
Miaka 20. Uliwezaje kudumu miaka 20 kwenye ndoa?
Kwenye ndoa ina changamoto nyingi, mnavumiliana.
Kwa hiyo unapigwa wewe?
Hapana, hajawahi kunipiga.
Ila kitu gani kikubwa alikukosea?
Mambo mengi.
Kama alikuchiti?
Kuchiti ipo, wanachiti wanaume.
Ila wewe hujawahi kumchiti?
Hapana, sijawahi.
Sasa uliwezaje kuvumilia kakuchiti afu wewe pia unaendelea tu kuwa naye?
Kwa sababu utaenda wapi? Sasa ukiangalia utazunguka wanaume wengi, mwanaume ni wale wale.
Yaani kila wanaume wana tabia zile zile.
Zile zile hazibadiliki.
Unavumilia tu.
Unavumilia mradi tu mnakula, maisha yanaendelea, mnapambana, watoto wanasoma.
Hebu ambie kitu mabinti wa 2000 pale kuhusiana na ndoa. Wale ambao hawawezi kuvumilia kwamba kitu kidogo kabeba vitu vyake yuko nyumbani kwao.
Huo ni ujinga. Kama ni msichana unataka kuolewa, lazima ukubaliane na yote ambayo utakakutana nayo, maana mzazi wako kaishi na mume wake mpaka labda wamezikana, wapo wanaendelea. Kwa hiyo lazima uvumilie.
Basi asante sana da Upendo.
Haya.